Njema. Tunawaambiaje waimbaji wa Ninawi SDA Church Choir? Ikiwa hii roho, hii spirit haitazimika, ombi letu kubwa ni kwamba kwaya hii itafikisha utume katika ulimwengu mzima. Amina. Wiki jana mliimba wimbo wenu ulioimbwa, nina imani ulionwa zaidi ya nchi 10.
Amen.
Moja kati ya nchi iliyotazama licha ya kwamba haikuelewa Kiswahili ni nchi ya Indonesia, nchi ya Vietnam na nchi ya Uzbekistan. Niliangalia katika mtandao nikaona walituona katika kule kuona kwetu katika Evans Okongo from Kenya 2%.
Amen.
Watu kutoka Rwanda. Kwa hivyo mnapokuwa mnaimba, msidhani mnaimba kana kwamba ujumbe huo hauwafikii watu. Ndugu zetu wa Tanzania waliona 17%.
Amen.
Hivyo mnapokuja mkiimba na kumtukuza Mungu, ni ombi langu mfahamu fika kwamba wapo watu wengi ulimwenguni wanaotazama. Baadhi ni Wakenya 48%. Hivyo nilivyokuwa naangalia tathmini, niligundua kwamba wimbo ni utume na sio usanii. Halo, huu sio usanii ili tupate watu wengi wafurahie. Wimbo ni utume. Wacha Mungu atuwezeshe ili tumtukuze katika utume huu. Wengi walioko dhambini waache wamrudie Mungu. Haleluya. Karibu katika ibada ya siku ya leo, Sabato ya tarehe 13. Mnaoniangalia huko nje na mlioko hapa kanisani, penda kuwakaribisha. Leo tunajiuliza swali, je, wewe ndiye tuliyekuwa tunamngojea ama tumsubiri mwingine? Hilo ndilo swali. Je, wewe ndiye tuliyekuwa tukimngojea ama tumsubiri mwingine? Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda, Mungu mkuu, muumba wa mbingu na nchi, asante kwa sababu ya ibada ya siku ya leo, na asante kwa sababu ya watu wako wanaosikiliza mahubiri haya hapa ndani ya kanisa na pale nje. Jehova, tunapoanza hadi mwisho, kubali neno hili linalozungumzwa mchana huu liweze kuleta mabadiliko makubwa kati ya wote wanaotazama na wale wanaosikiliza. Kwa namna ya kipekee, nena nasi mausia yako hadi mwisho, tumeomba kwa jina la Yesu.
Amen.
Nauliza bado, je, wewe ndiye tuliyekuwa tunamsubiri ama tumtarajie mwingine? Muulize mwenzako kama hilo swali limekuingia. Wewe ndiye tuliyekuwa tunamsubiri ama tumtazamie mwingine?
Wewe ndiye tuliyekuwa tunamsubiri ama tumtazamie mwingine?
Basi katika kitabu cha Mathayo 11 kuna habari inayozungumzwa ambayo kwamba ningependa tuiradidi, tuirejelee, tuirudie mara moja. Nasema, ikawa Yesu alipokwisha kuwaagiza wanafunzi wake 12, wakati mwingine wanaitwa wale wanafunzi tena ashara, alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao, miji ya kina wanafunzi walikotoka. Hawa ni wazaliwa wa pale Galilaya. Alitoka baada ya kwamba amekwisha kuwaagiza wanafunzi waende wakapeleke utume. Naye Yohana, mstari wa pili, aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza swali ambalo na sisi tunajiuliza mchana wa siku ya leo. Wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Napenda nikuletee taarifa kwamba Yesu kabla azaliwe Yohana Mbatizaji alizaliwa. Yohana Mbatizaji wakati fulani anaulizwa, je, wewe ndiye yule Kristo ajaye? Yohana anajibu anasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, tengenezeni mapito yenu, zinyoosheni njia zenu, kwa sababu ajaye nyuma yangu mimi sina uwezo. Hiyo ni katika Yohana 3:30-31. Ajaye nyuma yangu mimi sina uwezo wa kushika hata katamu, hata kamba za viatu vyake, lakini napendeza anapokuja mimi nitanyenyekea ili yeye afanye namna gani? Ainuliwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko katika Kiswahili cha Yohana kinasema, Yohana 3:31, kwamba ajapo yeye mimi nitadhiriwa, nitarudishwa chini ili yeye ainuliwe. Yesu ni wa kuinuliwa, ndugu wa shirika. Yesu ni wa kuinuliwa katika maisha yetu. Yesu ni wa kuinuliwa kabisa katika kazi zetu. Yesu ni wa kuinuliwa kabisa katika mahusiano yetu. Yesu ni wa kuinuliwa, na anapoinuliwa, maandiko yanasema sisi inafaa tujidhiri, tujirudishe wapi? Chini. Napenda niwatambulishe kwamba kiburi hakina nafasi katika maisha ya wanaolicha jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Sasa huyu ni Yohana, yuko gerezani. Amewatuma wanafunzi, manake Yohana alikuwa na wanafunzi waliokuwa wanaishi naye, waliokuwa wakihubiri naye, na kazi alizozifanya Yohana zilikuwa kazi kubwa mno. Bwana Yesu asifiwe. Baadhi ya kazi alizozifanya Yohana, maandiko katika Mathayo 3 nasema aliondokea Yohana Mbatizaji, mstari wa kwanza wa pili hapo. Aliondokea Yohana Mbatizaji katika nyika ya Uyahudi. Baba alikuwa nyikani, katika nyika ya Wayahudi wasikokaa watu, lakini kwenye nyika hapo vile vile kulikuwa na mto wa Yordani. Naye alipokuwa pale nyikani, kwa nyika ya Uyahudi, aliwaambia watu kila wakati kwamba tubuni mkabatizwe, maana ufalme wa Mungu ukaribu. Haleluya. Hiyo ni Yohana Mathayo 3:1 na 2. Tubuni mkabatizwe, maana halo ufalme, maana ufalme wa nani? Wa nani? Uko wapi? Karibu. Kwa hivyo kazi aliyoifanya Yohana ilikuwa ni kazi kubwa, na Yohana alitafuta akawa na wanafunzi waliomwezesha kupeleka habari ya kazi hii kubwa mbele ya umma. Na hivyo ilipotokea kwamba Herodia amechukuliwa, mke wa Filipo amechukuliwa na Herode, sherehe imealikwa pale, sherehe ya tamasha, sherehe ya muziki, sherehe ya vifijo na ndelemo imewekwa pale, muziki umechezwa vizuri. Binti ameulizwa, ni nini ungependa ufanyiwe? Kuna taarifa hii. Halo? Akasema angependa kichwa cha Yohana. Lakini kabla Yohana hajapelekwa gerezani, huyu Yohana wa kufanya kazi kubwa alimwendea Herode akamwambia, si vema wewe Herode uliye hai kuchukua mke wa ndugu yako ambaye pia hajafa. Hivi siku hizi watu wanachukua wake wa ndugu zao kabla hawajafa. Eh? Si vema, it's not good. Si vema kabisa. Hii ni amri aliyoisoma vizuri kutoka kwa maandiko, lakini siku hizi, halo, kwa sababu ya watu kutolicha jina la Mwenyezi Mungu, Wake za ndugu zao ndio wanachukua kabisa, sivyo? Makosa kabisa, makosa makubwa. Hii ilifanya Herode kuingiwa na hasira na akamweka Yohana gereza. Sasa ni katika zamani hizi Yohana akiwa gerezani, Yesu na yeye katika Mathayo 4:17, baada ya Yohana kutiwa gerezani, naomba mtu anisomee kitabu cha Mathayo 4 mstari wake wa 17 inasemaje?
Nasema tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri.
Soma 16 ili watu waelewe 17 ni nini inaelekezwa. Soma.
16 inasema watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu,
Ehe. Ehe. Watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu.
nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti mwanga umewazukia.
Mwanga umewazukia. Sasa soma mstari wa 17.
Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri
Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni,
na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kazi alizozifanya Mathayo, Yohana katika Yohana 3:1-2, rudia ili tufananishe na hiyo, inasema moja, Mathayo that is,
Yohana 3:1 inasema siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji
Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji,
akihubiri katika nyika ya Wayahudi
alikuwa akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni,
na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Maneno ya Yohana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa katika Mathayo 4:17 Yesu naye anakuja anasema namna gani?
Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri
Tokea wakati huo naye Yesu alipoanza kuhubiri
na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
alisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umefanya namna gani?
Karibia.
Acha niwaulize watu wa Mungu. Hivi Yesu alichanganyikiwa kukopi Yohana? Halo? Hivi Yesu hakuwa na jipya la kuambia watu?
Bwana
Huenda Yohana akiwa gerezani alisikia habari za Bwana Yesu akiambia watu yale yale mambo alikuwa akiwaambia.
tuambie.
Ulimwengu wa sasa tuna kitu kinaitwa plagiarism, kukopi mambo ya wengine.
Ya wengine.
Akapandwa labda na hamaki kwa sababu hajabaini fika kama hakika huyu ndiye Kristo aja. Basi akatuma wanafunzi wake waende wamuulize, hivi wewe ndiye yule tunayemtazamia ama tumtarajie mwingine?
Mwingine.
Halo, hata kama ni wewe, ukisikia mtu amevaa lile vazi lako umezoea, anaongea kama wewe. Halo, nakumbuka wakati fulani nikiwa kiongozi wenu hapa, nilikuwa nawaambia amang'ana gakong'ere kongo, na kila mmoja nikawa nasikia muda si mrefu amang'ana gakong'ere iga kongo. Hivi nikasirike kwa sababu umeongea kama mimi? Hapana. Chuma unoa chuma, ndivyo na mtu afanyavyo mwenza.
Mezani.
Lakini Kristo aliyeelewa ukombozi wa mwanadamu ni nini, alileta huo huo ujumbe wa zamani hizo, kwa sababu dhamira ya Kristo kubwa ni watu kuwa na mabadiliko katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kutubu inamaanisha nini? Unaona watu wanasema mimi nimetubu, nisamehe, nimetubu. Hivi kutubu inamaanisha nini? Katika lugha ya Kiyunani ambapo neno hilo limetolewa, kutubu imeandikwa metamorpho. Hebu sema hivyo,
Metamorpho.
metamorpho, hiyo ni moja. Na kutubu kwingine nasema metanoia. Hebu sema. Sasa wale mlisoma ile elimu inalipiwa school fees, sio wote, lakini wale waliopata nafasi ya dimu pia adimu ya kulipiwa pesa shuleni, mliwahi soma biolojia ama integrated science inayoitwa metamorphosis. Umesikia kitu kama hicho?
Metamorphosis inamaanisha mabadiliko ya mwili. Morph ni mwili, meta ni change, change of the body. Sasa kuna viluilui fulani vinazaliwa kutoka kwa mayai, vinaanza kuwa vilave, sijui vipupa, alafu baadaye vinakuwa insect. Umewahi soma kitu kama hicho? Ni cycle, kitu kinajibadilisha kutoka kwa yai kinarudi kinakuwa kama ile duduwasha, halo, baadaye inakuwa kipepe.
Badilisha.
Hiyo kwa lugha ya Kiyunani imefanya kitu kinaitwa metamorphosis. Hebu sema imejibadilisha, imejibadilisha.
Metamorpho.
Sasa hiyo ndio iliyohitajika mtu anapokuwa amemwelewa Kristo, mtu anapokuwa ameelewa uungu, anaacha tabia ya kitambo, anabadilisha tabia. Haleluya! Hiyo ndio kutubu. Kaja na nyingine inayosema metanoia. Noia ni mawazo, meta ni mabadiliko. Kwa hivyo kutubu inamaanisha tubadilishe namna tunavyoishi, namna tunavyoonekana, muonekano wetu, vile vile tubadilishe na mawazo yetu yamwelekee nani? Mbona muongee? Yamwelekee Mungu. Haleluya! Kwa hivyo wakati huo Kristo anapoonekana akisema tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia, ina maana hii, ananukuu, tuache tabia zetu mbaya, tubadilishe mawazo yetu, tumugeukie Mungu, tufanye yaliyo adili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maneno hayo ambayo Yohana aliyazungumza, Kristo akarudia. Yohana alipandwa hamaki kutaka kubaini fika kwamba enenda mkamuulize kama yeye ndiye tuliyemtarajia aje, katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ndipo Yesu akajibu, mstari wa 4, naamini nimewaelezea. Mstari wa 4, Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayo yasikia na kuyaona. Mkisikia na kufanya namna gani?
Kuyaona.
Kuyaona. Jambo la pili, vipofu wanapata kuona. Ina maana mofu, mwili umebadilika.
Badilika.
Kipofu sasa si kipofu tena, bali
Ona.
mbona msemi kipofu sasa si kipofu, bali anafanya namna gani?
Anaona.
Hata wewe ulikuwa kipofu, ukibadilishwa uone, sio ni jambo zuri? Kwa hivyo mwili umebadilika. Anasema mara nyingine, viwete wanakwenda. Mtu ambaye alikuwa amekaa hapo chini, hata ukimuita anasonga na makalio, sasa anasimama na anatembea. Si mwili umebadilika? Haleluya. Anasema hivi kwamba wafu wanafanya namna gani? Wanafufuliwa na masikini wanahubiriwa habari njema. Hapa Kristo anatuonyesha kutubu katika uhalisia wake. Miili inabadilika na mawazo ya umaskini yanatolewa. Haleluya. Kitu kinachoumiza umma wa wanadamu ni umaskini wa mawazo. Ndio maana hata ikifika wakati kitu kizuri kimetendeka katika jamii, kila mmoja anafikiria mtu alikurupuka akakipata. Kila mmoja anataka afanane hicho kizuri kilichoonekana, kwa sababu ni nani asiyetaka mabadiliko? Tukila vizuri jameni, watu wakila vizuri, chakula kizuri, mwili uanze kumeremeta, si ndio? Hata unasikia mwingine anaambia mwingine kwa Kikuria, eh? Urusairo nore rukurisia nuru yogoterera yo bene, si ndio? Usibadilishe kwa sababu mwili umefanya namna gani? Vihela vikiingia, vihela chivesa visomoni, halo, hivi ikiingia, maisha ya watu yanabadilika.
Badilika.
Sasa haya mabadiliko ya mwili ndio kwa kizungu tunaita ni kutubu, yani imefanywa metamorphosis, imebadilika, mwili umebadilika.
Badilika.
Lakini mabadiliko yanayohitajika sio ya kula vizuri na kunywa vizuri. Luka 21 mstari wake wa 34, maandiko yanasema, angalieni nafsi zenu zisije zikalemewa na ulafi Na ulevi na masumbufu ya maisha haya, ikaja ile siku kama vile mtego unasa. Inamaanisha sawa, kula ni kuzuri, lakini tusilemewe na milo. Mawazo ni mazuri ya kujiendeleza, lakini tusilemewe na mawazo. Tulemewe na utukufu na utakatifu utakaotubadilisha, tumgeukie Mola wetu, tukaishi sawasawa na anavyotaka. Haleluya. Maandishi yanasema katika Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 8 kwamba zoezi la mwili ni kitu kizuri. Naomba msomee msomaji.
Sawa kwanza.
Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 8 nasemaje?
8 nasema, kwa maana kujizoeza
Kwa maana kujizoesha kupata nguvu za mwili kwafaa kidogo,
kupata nguvu za mwili kwafaa kidogo, lakini utauwa
lakini utauwa godliness. Kwa wale mnasoma Kiingereza, utauwa godliness,
hufaa kwa mambo yote.
unafaa kwa mambo yote.
Yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa
Yaani sasa hivi uko na ahadi ya uzima. Haleluya. Na ule ujao.
na ule utakao kuwako baadaye.
Saa hii ukifanya mambo ya utakatifu, ukiwa na mawazo yaliyobadilikia utakatifu, geukia utakatifu, ukitubu kuelekea utakatifu, hakika saa hii utaishi vizuri. Tuko pamoja? Lakini tena baada ya haya maisha utakuwa na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Najua munielewi. Naomba nimalize kwa kuuliza swali. Ikiwa saa hii ninapenda kuwauliza, ikiwa saa hii askari wanapita hapa na wanatafuta wezi, halo, walioiba usiku wakaharibu, na iwezekane uko hapa na uliiba, halo, eh? Hata kama sio wewe wanakujia, utakaa utulie? Utakaa utulie? Inamaanisha akili yako haijatubu, mawazo yako hayajatubu. Lakini kwa yule hakuiba ambaye ameshatubu, akili zake hasiwazi hayo. Hata akiona maaskari 1000 wanaotafuta wezi atashtuka. Sasa ndio ina maana kwamba tubuni, tubuni, maana ufalme wa Mungu umefanya namna gani? Maisha yetu duniani ni mafupi mno, lazima tuishi katika hali ya kutubu ili tusije tukajiuliza hivi hivi, huyu ndiye tuliyemtarajia ama tutarajie mwingine? Kwa nasoma vitabu fulani vya kiroho, Spirit of Prophecy books. Moja inaitwa Vita Kuu, cha Kiswahili hicho kilikuwa niliwahi kisoma kitambo, kikasema sehemu hivi: wengi siku ya mwisho itakapofika wataambia Yesu, tulisikia habari kwamba unakuja, lakini hatukujua kwamba utakuja haraka hii. Kwa sababu gani? Walikuwa wanashuku kama kweli huyu Kristo anakuja ama tumtarajie mwingine. Hivi inawezekana hata wewe uko hapa na bado unaona tuko tunadumu. Juzi nimepita pale nikienda skuli, nikaambiwa mtoto wa darasa la 9 grade 9 amegongwa pikipiki hapo njiani Kiomokebe amekufa. Hivi ni mimi mwenyewe nilisikia, sikuona.
Tulisikia.
Hata na nyinyi mlisikia? Hivi huyo mtoto alipoamka asubuhi alipanga afe? Ikiwa hakuwa ametubu, amepokea uzima? Si hili swali sasa ndilo linarudi, linajiuliza hivi, huyo Yesu anatuambia anakuja, hivi ni yeye ama tumtarajie mwingine? Ana wakati wa kujiuliza hilo. Halo? Juzi hii wiki tu hapa Kisii daraja 2, mzee na mama walikuwa ndani, eti ghafla binivu mtungi wa gesi umelipuka,
Ndani. Ilipuka.
umeua mama, umeachia mzee majeraha. Swali, huyu mama ana wakati atajibu maswali? Ana wakati atabadilisha maisha yake amgeukie Mungu? Hivi itakuwa kuwaje? Mama amebeba mtoto hapo, ni Kisii bado mwaka jana, nyuma hapo ya Nyanchwa hapo, amebeba mtoto mgongoni, ghafla amegongwa akafa, mtoto akabaki.
Bye.
Ana muda hivi, ni wengine watakufa, wewe hutakufa.
Si hata sisi tuko hatari hiyo hiyo. Biblia katika Zaburi 89 mstari wa 48 inauliza, je, ni mwanadamu yupi atakayeishi asionje mauti? Yupo ili tumpigie makofi. Ikiwa tunaelewa hili, ni nini kinahitajika katika maisha yetu ya saa hii na leo? Ni kwamba tutubu, tumgeukie Mola wetu. Haleluya. Wale mnaonitazama mlioko mbali na imani, neno hili linawaingia. Muda tunaoishi duniani hatutadumu milele. Lazima tuwe watu wa kuwa na nia ya kutubu, kufanya marekebisho na mawazo yetu. Haina haja yuhaba, haina haja uwe na vitina na mtu, haina haja uwe na hasira na mtu, haina haja uwe na wivu na chuki na mtu. Manake hivyo vitakuzuia usipate uzima wa milele. Yesu anapoulizwa, je, ni wewe tunayemsubiri? Yeye anasema nendeni mkamwambie Yohana, viziwi wanafanya namna gani? Wanasikia, vipofu wanaona. Napenda neno hili litakapoulizwa kwako, na wewe pia ipatikane kwamba mawazo uliyokuwa ukiyawaza yaliyo mapotofu, jamani, sasa uyawazi, badala yake unawaza uzima wa milele. Napenda waliotoka hata kanisani kwa sababu ya kurudi nyuma, siku watarudi wapate yule aliyemchukia sana, leo anaimba kwaya. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye aliona wanataka abagento, sasa neno kwako sasa. Haleluya. Inafaa kila wakati tuwe watu wa kuleta mabadiliko makubwa katika maisha yetu kupitia kwa nguvu na uwezo wa Roho wa Mungu. Haleluya. Nina imani kwamba neno hili limekuingia kwa namna moja ama nyingine, umekusudia na umetamania kuwa mtu ambaye amebadilika. Ikiwa ni ombi lako mchana huu kwamba Mungu niwezeshe ili na mimi niishi, nisifanane vile Yohana anauliza hivi ni huyo ama ni mwingine, bali nijue kwamba hakika mfalme wangu unakuja, niwezeshe nibadilike, ili nami niupokee uzima wa milele. Ikiwa uko miongoni wa watu kama hao, naomba usimame. Naomba usimame if you are among those. Wacha Mungu atuwezeshe tunapoanza wiki nyingine mpya baada ya ibada ya siku ya leo na siku ya leo ya Sabato, tuendelee upya. Haya maisha tuliyo nao ni mafupi. Hatuna wakati wa kuwa na hasira na watu. Tuna wakati wa kujifanya kwamba tutakuja tubadilike. Mungu anakuhitaji leo, na kama si leo, ni leo peke yake. Mfalme yu mlangoni.
Ndiye aliyetufia mara wote wampendao atawakusanya. Yuaja, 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 mlangoni anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu.
Tuombe. Asante Jehova, asante Baba yetu tupendaye, Mungu mkuu, wewe uliyetuhuluku kwa mapenzi yako na ukatuweka katika miisho ya hii dunia kwa ajili ya kukaa na kutangaza utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu ya neno lako ambalo tumesikia mchana wa siku ya leo. Asante Baba kwa sababu ya neema hii uliyotuzushia bure bila sisi kulipa, na leo umeona vema kwamba tupate neno hili litugeuze nia zetu, tukugeukie wewe uliye Mungu wa pekee wa kweli. Tunapotoka hapa mchana wa siku ya leo tukielekea nyumbani, hata baada ya kikao kifupi kilicho mbele yetu, Baba, naomba neno hili liweze kuleta mabadiliko makubwa katika maisha na nafsi ya kila mmoja wetu, ili kwa namna hiyo tukue tukijidhiri, wewe ukiinuliwa. Hatimaye mwisho wa yote tukuone katika utukufu. Asante kwa sababu umetusikia Jehova. Asante kwa sababu utaingia katika eneo letu la mapungufu. Baba, utusidishie. Wapo wale walio na matamanio makubwa ya kupata hata ajira, wawezeshe. Wapo wale walio wagonjwa, Baba, waletee uponyaji.
Wapo wale miongoni mwetu walio na msongo mkubwa wa maisha haya. Baba, waondolee mawazo yasiyostahili, waweke mawazo yanayostahili, ili siku baada ya nyingine wakutumikie wewe Jehova. Asante kwa sababu ya kanisa hili la Ninawi, watu wako wamekimbilia humu ili Baba wapate baraka yako. Tunapotoka katika milango ya kanisa hili siku ya leo, hebu tuhisi baraka zako zikiwa miongoni na kati yetu. Tuwezeshe hata na watoto wetu walioko mbali, ndugu jamaa na marafiki wengine wamesetwa na kutekwa na shetani, kwa namna ya kipekee wageuzie nia, ili Baba kupitia kwa uwezo wa jina lako wawepo wale watakaopokea wokovu huu, watakaosema badala ya kuuliza maswali kama ni wewe, waseme hakika Bwana, niko hapa, nitume. Kwa namna hiyo mapenzi yako yatimizwe. Tuongoze katika yote, sio leo tu, bali milele zote. Tunaomba kwa jina la Yesu. Mungu awabariki.
Amen.